Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu Injinia Kilo,
Habari za huduma?
ni njema kabisa.
Mnaendeleaje na huduma?
Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Ndio, wasikilizaji wetu watapenda wakutambue kwa majina yako, huduma yako na hudumu wapi. Karibu.
Asante. Mimi ni Mchungaji James Rubadanja, ni mchungaji kiongozi katika chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT. Nina mke anaitwa Elizabeth, nimebarikiwa na watoto 4.
Wow.
Na Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Oh, hongera sana.
Asante.
Na familia uko nayo hapa Dar es Salaam?
Ndiyo, familia niko nayo hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Ndiyo, tunaishi wote hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Oh, ni jambo jema sana.
Ndiyo.
Sasa siku za karibuni kumekuwa kukisikika matangazo kwamba kanisa au chaplaincy imefikia maamuzi kwamba watu wanaotaka kufunga ndoa katika chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam basi watapaswa kupitia mafunzo ya kama takriban miezi mitatu, si chini ya miezi mitatu.
Ndiyo.
Ilikuwaje kuwaje hasa? Ni msukumo gani umefanya chaplaincy au kanisa kufikia maamuzi haya? Tumezoea siku mbili tatu napigwa msasa zinatosha.
Ndiyo.
Miezi mitatu ni kozi mpya hii.
Nadhani si kozi mpya. Labda nianze kwa kusema hivi. Katika chaplaincy yetu hapa ninachunga wanafunzi, ninachunga wahadhiri au watumishi katika chuo chetu, na katika muunganiko huo wapo wengine si wahadhiri au wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanatoka nje, na jamii hii ambayo tunaichunga mahali hapa, wako ambao wanapendana, wako ambao katika kupendana kwao wanahitaji msingi mzuri wa wao kuanzisha ndoa. Sasa katika kuanzisha ndoa, ninachokiamini ni kwamba si swala la watu kuunganika tu pamoja, lakini kuna maandalizi mema na mazuri yanatakiwa yafanywe na mchungaji au na mshauri ambaye anawaandaa. Sasa katika jamii tuliyo nayo, ukweli tumezoea watu wakutane siku mbili tatu halafu wanafungishwa ndoa. Nimefanya utafiti na nikiwa nazungumza na wewe, mimi ni marriage and family therapist, yani mshauri wa ndoa na mambo ya kifamilia kwa ujumla. Na sasa katika utafiti huu ni kwamba watu ambao wanapitia kitu kinachoitwa mafunzo kabla ya ndoa wana asilimia nyingi za ndoa yao kuwa imara na yenye afya. Nina uhakika huo, japo nimekwambia si asilimia zote, lakini asilimia nyingi watu hao wanakuwa wameandaliwa kikamilifu. Kwa hivyo kuna umuhimu huo wa kuwa na safari ya kutosha ya hawa wanandoa, sio ya siku mbili, sio ya siku tatu, miezi mitatu.
Miezi mitatu, miezi mitatu.
Sasa hii miezi mitatu tunayoizungumza, labda swali jingine ambalo inakuja ni kwamba je, ni kila siku mnakutana au inakuwaje? Lakini kuna uwezekano wa kukutana labda mara mbili kwa wiki, mara moja kwa wiki, na hata hiyo miezi mitatu uliyoisema ni michache. Ukweli kwa mtu ambaye Anaelewa maandalizi ya wanandoa inatakiwa isiwe chini ya miezi 6. Wanandoa hawa watarajiwa wanakutana na mchungaji, wanaweka mpango wao na wanaanza kutembea na mchungaji katika maeneo mbalimbali yanayowahusu katika maisha yao.
Usiniambie tunakaribia sasa kuanzisha chuo cha ndoa.
Sitashangaa kukiwa na chuo cha ndoa kwa sababu ni eneo muhimu mno ambalo iwe ni rais, iwe ni mawaziri, iwe ni mainjinia kama wewe, au maprofesa, kila kada, eneo la ndoa hakuna anayelikwepa. Lakini swali ni kwamba huyu mtu anakuwa ameandaliwa namna gani?
Labda ni muda gani tangu mwanze mafunzo haya? Ni lini mlianza rasmi mpango huu?
Mpango huu tumeanza Novemba mwaka uliopita, pale ambapo tuliambizana wa 2020
Mwaka uliopita unamaanisha 2020, ndio?
na tuliona jambo hili ni la muhimu, ni la msingi, kwa sababu tunapofanya jambo hili lina manufaa kwa chaplains au kanisa au jamii kwa ujumla. Tukaamua kuanza jambo hili
Kwa hiyo tangu Novemba tayari kuna wahitimu hapo.
kabisa. Wapo wengi.
Aha, na katika waliopita kwenye mafunzo yako kuna ambao walijitolea tu kuja kupitia mafunzo wakaenda zao, au wote walikuja kwenye mafunzo hayo pia wakiwa na nia ya kufunga ndoa?
Wale waliokuja katika mafunzo haya ni kwamba wamekuja kwa ajili ya nia ya kufunga ndoa, lakini pia nilipata au tulipata wanafunzi au wanandoa ambao tayari wako katika ndoa, lakini walipenda kupitia haya mafundisho ya awali.
Wamefanya mafundisho ya kurudia au supplementary.
Lakini uzuri sasa hakuna mtihani wa kuwarudisha, haikuwa supplementary, lakini
Hakuna mtihani. Okay. Kwa hiyo wako kwenye ndoa lakini wakapenda kufanya mafundisho haya miezi 3 na wao.
wakapenda kufanya mafundisho na walitamani kwamba mbona hiki kitu tungekuwa tumekipata toka mwanzo.
Na kwa hiyo hata wanandoa ambao wamekwisha kuoana wanakaribishwa kwenye hiyo premarital counseling.
Wanakaribishwa kabisa, wanakaribishwa, japokuwa sasa wao itakuwa ni marital counseling, tunaweza tukaiita hivyo, lakini bado wanaweza wakawa wakapokea mafundisho katika context ya premarital counseling, lakini wao kwao itakuwa ni marital counseling, wako katika ndoa, lakini ni kitu cha kuwasaidia.
Wow. Ni ndio. Sawa. Sawa. Wakristo walilipokeaje hili jambo?
Ndio.
Vijana tayari huko wameshafanya maandalizi yao, mwingine ametoka Marekani anataka aje chapchapu pale achukue, mchungaji Mgogo anasema mzigo wake aondoke nao. Wewe unamwambia simama miezi 3.
Ndio. Lazima miezi mitatu.
Reaction ilikuwaje?
Reaction
Wakristo walilipokeaje?
kwanza, tangazo lilipokuwa likienda ni kama vile nini hiki, ni kama kulikuwa na hali ya mshangao, taharuki, lakini wale wenye kuchunguza mambo baada ya ibada walitafuta nafasi ya kusema hiki kitu nadhani ni kitu kizuri.
Taharuki kidogo.
Lakini taharuki hiyo iliendelea kwa watu wengine mpaka kuna ni kama kuna taarifa ambazo wengine walifikishiwa visivyo, kwamba bila kupitia miezi 6 mahali hapa hauwezi ukafunga ndoa. Nadhani hiyo sio, haikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba hata kama ni chini ya miezi 3, kuna namna ambavyo tunatengeneza mazingira kwamba mwanandoa huyu ambaye tunamwandaa haiwezi kapungua sessions 8 tukiwa tumeketi pamoja.
Ndio. Ndio.
Na kila session lazima iwe kuanzia masaa 2 na kuendelea. Sasa kwenye hizo sessions tunakuwa tumetarget kufikisha ujumbe mbali ulio mpana, maana kuna mjadala ambao unaweza ukaibuka katika mafundisho. Kwa hivyo kuna topics ambazo tunakuwa tumekusudia zimfikie mwanandoa.
Mchungaji, kama nakuelewa, unataka kuniambia na kuambia wasikilizaji na watazamaji wetu kwamba kuna mtaala unaofuatwa hapa.
Ndio. Ndio.
Upo mtaala, na mtaala huo umegusa, umelenga maeneo gani haswa ambayo wanafunzi hawa wa mafunzo kabla ya ndoa wanaufuata?
Upo mtaala. Labda kwa kutaja vitu vichache, kwanza jambo ambalo tunaliangalia kumsaidia huyu Mkristo au mtu ambaye amekuja kufunga ndoa au anatarajia kufunga ndoa, tunaangalia swala la imani au imani yake, doctrine. Lazima mtu huyu aweze kutambua ni nini Kristo nafasi yake katika ndoa. Ni kitu ambacho tunakisisitiza na ni kitu cha kwanza kabisa kumsaidia mtu, kwa sababu wako watu ambao wameingia katika ndoa na wakashindwa kuelewa nafasi ya Kristo katika ndoa. Na mambo mengine ambayo tunayafundisha na sehemu zingine labda unakuta ni ngumu kufundishwa ni swala la mawasiliano kwa upana wake.
Kwa mchungaji, mbali na haiba, ni mambo gani ambayo pia wanandoa hawa wanafundishwa? Wanandoa watarajiwa hawa wanafundishwa?
Oh, asante, umerekebisha.
Ndio.
Wanandoa watarajiwa, tofauti na mambo ya imani, mambo ya haiba, mawasiliano, lazima kuzungumza juu ya kitu kinachoitwa mambo ya uchumi. Lazima pia kuzungumzia, maana ni moja ya vitu ambavyo ni vizuri viwekwe wazi katika mambo ya ndoa. Kuna magomvi mengi leo yanakuwepo katika ndoa kwa sababu ya huyu ana kipato hiki, huyu ana kipato hiki. Hata watu wengine wameingia katika mahusiano, mwingine ana madeni amekopa benki na mwingine hata hakumwambia na nini. Kwa hivyo vitu kama hivyo, mambo ya uchumi ni vizuri kuzungumza. Jambo jingine ni kitu kinaitwa mambo ya mahaba. Kwa kimombo imetumia neno sexuality.